Uhai wa ndoa yako upo mikononi mwako. Muandaji wa makala hii anaitwa Noel Nguzo na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Ni rahisi sana kufunga ndoa, lakini ni vigumu mno kudumisha ndoa. Wakati wa mwanzo kabla ya kufunga ndoa, watu hutarajia kuishi maisha ya kama malkia na mfalme, mahaba kama yote, wororo tele na kusikilizana. Lakini lo, yote hubaki hadithi kama wakazi wa nchi ya kusadikika. Kijumba cha shetani hakikaribiwi. Kama kuna mambo mawili kutoyakaribia kwenye ndoa, basi ni uongo halafu uongo tena. Uongo katika ndoa ni sawa na kijumba cha shetani. Uongo ndiyo udanganyifu. Ukimaliza uongo ni marafiki. Panapo uzinzi na udanganyifu upo. Bila shaka udanganyifu huvunja kutumainia. Katika ndoa ambazo zimedumu kwa muda mrefu, hazikosi kutumainiana na kuzungukwa na marafiki wazuri. Mwanamume mmoja alifunga ndoa na mwanamama aliyempenda sana, ila mkewe alikuwa na rundo la marafiki aliyowapata kwenye kampuni aliyokuwa anafanya kazi. Mume alimpenda sana mkewe, akampa karibu kila kitu alichotaka. Siku moja mkewe na marafiki zake walienda kujilia bata huko Bagamoyo, kwenye hoteli moja kubwa ya kitalii. Akiwa huko yule mama akaonana na kijana mmoja mtanashati sana. Kijana akaanza kumwaga sera zake kwa mke wa mtu. Mama akachomoa. Kijana alipoona vile, akaamua kwenda kumwaga rupia kwa marafiki wa mke wa mtu waliokuwa nao mahali pale. Marafiki wakamfata rafiki yao na kumwambia, acha ushamba shosti, ukiwa na ndoo muhimu kuwa na kidumu. Hata jiko lenye majifya mawili halibandikiwi sufuria. Mkubalie marafiki zake hao. Mke wa mtu akazidi kukaza, akakataa katu katu. Maana akikumbuka hata hiyo kazi anayofanya alitafutiwa na mumewe ambaye leo anafundishwa kumsaliti. Muda ulipofika wakarudi nyumbani, lakini kila siku marafiki zake wakawa wanazidi kumsisitiza kuhusu yule kijana, ila mama hakuwa tayari. Siku moja akiwa pale ofisini na marafiki zake, yule kijana akaingia ghafla. Mama alishtuka mno. Alipomuuliza, umepajuaje ofisini kwangu? Kijana akajibu, wamenielekeza marafiki zako. Siku hii hata hakukaza sana kama ilivyokuwa kule Bagamoyo, angalau hata jina alimtajia. Baada ya siku kupita, usiku mmoja akiwa na mumewe, simu yake ikaita. Kuangalia namba ilikuwa ni mpya. Alipokea halafu akasikia sauti ya yule kijana. Hakupata tena muda wa kujiuliza kwamba amepata wapi namba yake, maana wale waliomwelekeza ofisini ndio hao hao waliompatia namba yake. Hawa ndiyo marafiki zenu, wanafahamu kuwa mmeolewa, lakini wanataka muolewe tena. Ukishaolewa punguza marafiki wasioolewa, ukiweza achana nao wote kabisa. Wao hawajui thamani ya ndoa yako. Kilichoendelea kati ya mke wa mtu na kijana sikijui, lakini mume baada ya siku kadhaa alimpeleka mkewe kwa mchungaji na kuanza kusema maneno yafuatayo. Mchungaji, huyu mwanamke nilimchukulia hapa, mkatubariki hapa, naomba leo nimwache hapa hapa. Tukitoka hapa atafute pa kwenda, nguo zake atazikuta kwa Mama Gledi. Sobe na msuwale ni wamoja, na giza na nuru havikai pamoja. Tafuta marafiki wenye ndoa ndugu yangu, mkwamba hauzai zabibu. Huwezi ukawa na marafiki wa hovyo hovyo na wewe usiwe hovyo hovyo kwa mumeo. Limpatalo peku ungo lazima limpate. Na sisi wanaume sometimes tujifunze kukausha. Sio kila jambo tuseme ndiyo maana tuna makoromeo. Hapana, kuna mambo ya kuyaacha yapite. Maziwa ya mbuzi hayadhuru chai. Kuna makosa madogo madogo unanyamaza, siyo lazima kuongea. Kunyamaza kwa ishu ndogo ndogo ni afya kwenye ndoa zetu. Wengine tupo makauzu hatari, hatuachi jambo likapita. Yaani siku ukinunua nyama unatamani kuhesabu mpaka vipande ili wapishi wasidokoe.
Ha, kaka, ngumu ngumu inazaa teketeke na teketeke inazaa ngumu ngumu. Unavyojiweka ndivyo mkeo atakavyoamua kuchagua kati ya kukuheshimu au kukudharau. Ngwena na mwingine ngwena hawawezi kupatana. Kama umeolewa au kuoa, kaa na mwenye tabia njema, utashiriki ya heshima. Dawa hufuata kidonda, sio kila kundi la watu ni watu. Hata katika kundi mtu anaweza kuwa ni mmoja tu. Mwanzo huwezi kuelewa athari za marafiki wabaya, unakuja kuelewa tayari pashaharibika, na hapo ndipo utakapojua kuwa matambwa tambwa si chakula, na jina lipatapo doa ni vigumu kulitoa. Johari za mtu ni mbili tu, ni akili na haya. Umekosa akili, sawa, basi hata haya ya kuheshimu ndoa yako huna. Sasa kwa nini umeoa? Kila siku kesi za michipuko na mkeo, kwa nini umeoa? Tambua hakuna mtesi atesaye kila mfululizo. Unyonge wa mkeo usikufanye uamini kuwa hana pa kwenda. Chawa si nzito, lakini huumbua. Hata mjusi akiona anaonewa sana hugeuka na kuwa nyoka. Mvumilie, binadamu ni kama kilihafu, hakosi uchafu. Hujaoa malaika, umeoa binadamu wewe. Kama unataka mke mwenye tabia kama zako, ungemuoa dada yako, maana yeye ndiye mliyelelewa pamoja. Wala tabia hushinda wala nguo. Kuwa na tabia njema mbele ya ndoa yako. Uongo ni mbaya sana kwenye ndoa. Haujalishi kama uongo huo ni mkubwa kama bahari ya Sham au ni mdogo kama mfereji wa Suez. Uongo ni uongo tu, hata kama ukiuchanganya na ukweli. Ukichanganya uongo nusu lita kwenye ndoo iliyojaa ukweli, huo ni uongo kamili. Hakuna ukweli nusu wala uongo robo. Pipa ambalo limejaa maji likimiminwa sumu kikombe kimoja, hilo sio pipa lililojaa maji tena, ni pipa lililojaa sumu hilo. Kwenye ndoa uongo wowote ni uongo. Yupo bwana mmoja, yeye alimwacha mkewe baada ya kugundua kuwa alimdanganya umri wake wakati mumewe anamchumbia. Mama alidanganya ana miaka 24. Baada ya miaka 10 ndani ya ndoa, mume aligundua mkewe alimdanganya. Wakati yule alipomwambia ana miaka 24, kumbe alikuwa na miaka 30. Ndoa ikatumbukia kwenye mto wenye mamba, ikatafunwa tafunwa yote, hata mifupa ya ndoa isionekane tena. Kisa ni uongo wa mwanamke wakati wa uchumba. Jitahidi kuwa mkweli mara nyingi uwezavyo, vinginevyo unaiweka rehani ndoa yako. Ndoa si kitu kigumu ukiijulia, ni kama kuburura rikwama tu, yataka ufundi sana. Mtese mkeo, msumbue mumeo, lakini ujue yaliyoko Unguja na Pemba yapo. Ipo siku yatakurudia tu. Kama siyo hapa duniani basi ni mbinguni, kwa sababu kila muwacha samboye huenda hali mwana maji, na alaye maiti na yake italiwa tu. Jivu halijai jao la mkono. Mke wako anakushindaje? Wewe ni mnazi, hebu himili dhuruba. Kuanguka anguka ni tabia ya muembe. Wewe ndiye kichwa cha familia, mbona unageuka miguu sasa? Usiwe kama mzoea tumbaku, ukimpa tambuu lazima apige chafya. Kila kitu na mahala pake na muda wake pia. Usela usiulete kwenye ndoa brother. Hata simba na nchi yake. Ukiwa home, wewe ni baba na mume wa mtu. Na asitokee mmoja kati yenu mwenye kujua kila kitu. Hata mwenye akili hajui kila kitu. Ugomvi wa mara kwa mara kwenye ndoa yenu unasababishwa na ujuaji wenu. Mmoja akijishusha hakuna ugomvi. Au mmesahau kwamba aliye kando haangukiwi na mti? Kenda fumbata siku mikenda uje kesho. Tunza ulicho nacho sasa kisikupotee. Hata kama unahisi umekichoka, gharama ya kukirudisha ukikihitaji ni kubwa kuliko pesa anayolipwa Mbwana Samatta pale Aston Villa. Makuu ya mwewe si mapya yangekewa. Vumilianeni, duniani hakuna kosa jipya, yote ni yale yale. Hata kuku havunji yai lake. Vipi wewe binadamu uweze kuvunja ndoa yako?
Muandaji wa makala hii anaitwa Noel Nguzo na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Asante.